Kura yako mahali utaiweka ni kwa Bruce Shivakale ambaye amekuja na chama ya EPP. EPP,
Mwamko mpya.
EPP, EPP.
Mwamko mpya. Mwamko mpya.
Watu wa Malava kitu wamekosa sana kupata katika maongozi ambayo yamepita, wanaenda kukipata katika maongozi ya candidate wetu. For Malava kufika sasa hakuna wagombea wengine. Mheshimiwa Bruce ndio mgombea ambaye sisi tumetoa na hataenda kwa nomination.
Wengi watakuja wawadanganye, wawaambie tutatenga. Wengi wanakuja wakitembea, wanajaribu kuwadanganya tuende pande hii because of their personal interest. Piga kura, ni wakati wenu sasa huu wa kujitayarisha kiongozi wenu mpya ambaye mmekuwa mkimsikia, ambaye tumekutana na nyinyi kila siku. Ni wakati huu sasa nimechukua njia ya EPP ambayo ni ndio gari naenda kutumia. Mjitayarishe, wengi watakuja wawadanganye, wawaambie tutatenga. Wengi wanakuja wakitembea, wanajaribu kuwadanganya tuende pande hii because of their personal interest. Mimi Bruce Shivakale niko nimejitolea kufanya na nyinyi kazi, kuwasaidia watu wa Malava. Kura yako mahali utaiweka ni kwa Bruce Shivakale ambaye amekuja na chama ya EPP. EPP,
Mwamko mpya.
EPP, EPP.
Mwamko mpya. Mwamko mpya.
Leo tumekutana na chama ya EPP, mimi na my secretariat, kudiscuss on how we are going to win this by-election and even more than even a by-election. So that is the reason we are here. And I also take this opportunity to thank EPP party. I've seen other political parties wanaita candidates wao Nairobi. But EPP imesema inakuja Malava to unveil their candidate. Na hii inamaanisha ya kuwa uongozi wa Malava hautakuwa unafanyiwa Nairobi, utakuwa unafanyiwa hapa hapa Malava. Na ndiposa siku ya leo tuko hapa Malava ku unveil our party, a party ambayo tunaenda nayo kwa hii by election. Watu wa Malava, nataka kuambia siku ya leo, huu ni mwamko mpya. Watu, hebu semeni EPP,
Mwamko mpya.
EPP.
Mwamko mpya.
Watu wa Malava wameumia kwa siasa za kutenga, siasa za kukuja, watu wanakuja kusema tunatenga, tutawafanyia hili, tutawafanyia lile, lakini mwisho wa siku hatuoni hayo matunda. Tukiangalia barabara zetu za Malava zimeharibika sababu ya uongozi ambao tumekuwa nao wa kutenga. Tukiangalia shule zetu, walimu wetu hawako motivated. Infrastructure kwa shule zetu, you cannot compare infrastructure ya shule za Malava na with even the neighboring constituencies. Tukiangalia upande wa ajira, ajira ya vijana, tumekuwa tukiangalia uongozi ambao umepita. Kiongozi anakuja kuajiri watu kutokana na jamii yake. Mimi kama Bruce Shivakale nasema ya kuwa wakati ambao tunapata hata nafasi za kazi, iwe kwa polisi, tunasema tuko na kabila ngapi Malava? Malava tuko na kabila mingi, zile watu wamezaliwa hapa na wale wamekuja kuishi na sisi. Kila mtu atakuwa na mgao wake kulingana na vile hizo opportunities ambazo zimekuja tumepewa. Iwe ni polisi, iwe ni kuajiri walimu, iwe ni kuajiri KDF, NYS na even the private sector. Ukiangalia watu wa Malava, kikuza uchumi huku Malava ni miwa. We need to have a collective bargaining with the millers that we are having in Malava. Tunaangalia wakulima wetu ambao ni baba zetu, ndugu zetu, wakivuna miwa yao, unapata wanapeleka hii miwa kwa nini? Kwa factory. Wakishapeleka miwa kwa factory, mkulima anakuja kuambiwa nini? Hii miwa yako imekuwa tani 5. That one happens in darkness. Anaambiwa ni tani 5. Ili hali ilikuwa tani more than even 5.
We are going to advocate for bargaining in how the millers and the farmers are conducting this kind of farming and this kind of business, so that we are having wakulima wetu wanafanya wananufaika katika hii ukuzaji wa miwa. So watu wa Malava nawaambia kuanzia leo kwenda mbele, tunataka kutembea moja kwa moja, nyumba kwa nyumba, duka kwa duka, barabara kwa nyingine, kiguu na njia, tuhakikishe ya kuwa ifikapo tarehe 27 mwezi Novemba tunachukua hiki kiti kwa chama ya EPP na tuweze kuikomboa Malava.
Hii ni chama ambacho kimekuwa registered in 2022 na EPP imepatikana ni kwa sababu ya failures zile zimepatikana katika vyama vikubwa ambavyo tumekuwa nazo. Which failures, for example, lack of internal party democracy in parties. Tunaona watu wanahangaika wakati wanaenda nominations, yule mwenye amepita kwa ground sio yule mwenye anapata nafasi. Two, watu wanapata nominations kwa kutoa bahasha kwa watu wakubwa wenye wako katika vyama. Chama cha EPP kinasimama kwa demokrasia ya ndani. Hiyo ndio mwanzo ya chama cha EPP. Lakini pia tunataka good governance. Ili tuweze kupata good governance, inaanza na viongozi wala ambao wanachaguliwa. So EPP as a party inataka kuhakikisha kwamba hata viongozi wao, MCA, mbunge, governor and whatever, wenye wamechaguliwa kwa chama mpaka waweze kufanya haki kwa wananchi. La si hivyo, kuna njia ya kuweza kuwa recall as it is na katiba, although it's not an easy process, lakini EPP inataka kusimamia kwa demokrasia ya ukweli. Tunaheshimu watu wengine na watu wengine pia waheshimu. Viongozi ni wazuri tu as much as the people they lead. Sometimes unaweza kuwa kiongozi mzuri na wale watu ambao wanawaongoza hawaambatani pamoja na maongozi yako. But EPP brings the ground and the leadership together so that tunazungumza juu ya masuala ambayo yanatu affect katika maisha ya kila siku. Leo tumekuja mkutano wa kwanza na candidate wetu wa EPP. Nataka kusema tu ya kwamba wale watu wenye wako katika race kutoka vyama mbalimbali wajue ya kwamba wako na competition kutoka kwa candidate wa EPP. As a party tutafanya kila tuwezalo kuona ya kwamba our candidate anaibuka mshindi. Kwa hivyo tunaomba watu ya Malava tushikane mikono, tufanye kazi pamoja ili tuweze kuzoa ushindi huu wakati ya kura tarehe 27 mwezi wa 11. 2022 wakati tulikuwa registered mwezi wa tatu, tukawa na miungano ya vyama na hata watu walipotaka tuungane na wengine, tukasema EPP as a party inataka kwanza kustamp its authority. Now, for now as we are talking, EPP iko katika upinzani. Sababu gani EPP iko katika upinzani? Kwa sababu EPP inataka good governance. And as you see it today, you don't even need to be told. Maongozi ambayo yako wakati wa sasa sio siri, it's not good governance. So EPP sisi tunasimama upande wa upinzani. Now, when we talk about upinzani, we are not talking about Wamunyoro. We are not, unajua watu wana confuse, wanafikiri ukisema upinzani umesema Wamunyoro. Upinzani ni wide. Sisi tuko upinzani as a party and we believe in collaboration with other parties, but not at this stage. There is a stage whereby we can come in collaboration, lakini sio wakati huu. EPP itasimamisha watu yake.